Na Ramadhani au saumu, wanasema katika ibada zilizokuwa kubwa, basi saumu iweke mbele mbele. Kwa sababu gani? Wanasema Mungu amesema kwenye hadithi al-Qudsi, anasema kullu amali ibn adama lahu, matendo anayofanya mwanadamu ni yake. Kwa sababu swala inakuhusu wewe. Wanasema swala kuna uwezekano mkubwa kuingia ria, yaani unafanya alafu watu wakuone. Kwani tunaona zaka inaweza ikaingia ria, sio watu wanaona we hija inaweza, lakini ukizungumzia swala la saumu linabaki la wewe na nani? Mungu pekee basi. Yaani hakuna ria. Ria maana yake ni kuonesha watu, si ndio? Haiwezekani, kwa sababu leo mtu anaweza akafunga lakini akaamua kula ndani, akala, amejifungia akala, akafuta mdomo vizuri na akawekaweka hata vumbi kidogo, anaonekana kama mtu ambaye amefanyaje, amechoka, amechoka sana. Kama haujakaa vizuri unaweza kumpa pole pole bwana, somo ndio Allahu Akbar. Naye anakuambia somo ya mwaka huu kali mali. Wala ili mradi uelewa. So kwa hiyo hautajua amefunga au hajafanyaje. Anayejua amefunga hajafunga ni Mungu peke yake. Ndio maana Mungu anasema ila siyam, isipokuwa funga. Yale mengine ni yenu nyie, ila funga hiyo ndio li ni yangu, wa ana ajizi bi, na mimi nitafanyaje? Mimi ndio nitailipa saumu. Kwa hiyo tukizungumzia swala la saumu hatuzungumzii kama ni kitu kidogo kidogo, tunalizungumzia kwa ukubwa wake.